Ni siku nyingine tena imeanza. Ndugu wazazi, ninaomba msichoke kuifuata Mwanga TV. Kila siku nitakuwa nawaletea vipindi vya somo la hisabati na kwa njia rahisi sana, kwani kwa kufuata Mwanga TV mtaweza kuwafundisha watoto wenu vizuri sana. Hisabati ni somo rahisi. Fuatana na mimi kuangalia namba jinsi ya kuzigawa. Karibu. Swali letu la leo tutaanza na swali rahisi kabisa. 8 gawanya kwa 2. Kugawanya ni rahisi. Usimchape mtoto, mfundishe kwa kuangalia Mwanga TV na hutamchapa na utafurahia, na mpe mazoezi kadri uwezavyo. Tunaanza 8 gawanya kwa 2. Hii 2 tutaichora namna hii kuimanisha 2 itakayoigawa 8. Tutaanza kuchora mistari yetu ya kushuka na kuhesabu krosi zetu zile zinazokutana makutano. Hapa tuna makutano mawili, tunaandika makutano mawili. Na kumbuka kitu tunachokigawa ni 8. Kwa hiyo hii 8 tutaiandika hapo. Kwa hiyo tutaendelea kuchora na kuhesabu. Hapa tulihesabu tukapata 2, hapa ni 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tayari tumeshapata 8 yetu ambayo tunaigawa. Kwa hiyo ni mistari mingapi tumechora tukapata hii 8? Mstari 1, 2, 3, 4. Mistari hii ya kushuka tunaihesabu, tumepata ni mistari 4. Kwa hiyo tayari 8 gawanya kwa 2 tunapata 4, na 4 yetu ni mistari hiyo. Tuangalie tena swali lingine ili mzazi uweze kumpa mazoezi mtoto kadri uwezavyo. Swali letu la pili linasema 16 gawanya kwa 4. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya ni kuchora ile mistari minne. 1, 2, 3, 4. Ikimaanisha 4 itakayoigawa 16. Kwa hiyo tunaanza kwa kuhesabu vikona vyetu ambavyo ni 1, 2, 3, 4. Tunaendelea 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tayari vimeshafanana. Ni mistari mingapi nimechora nikapata hii 16? Ni mistari 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo jibu letu ni 4. Tayari mtoto ataanza kujua jinsi ya kugawanya. Na kugawanya kwenyewe kuna namba zingine ambazo labda una swali letu la tatu una 75 gawanya kwa 5. Ukiwa na namba kubwa hivi hauhangaiki, ni mambo mazuri tu. Unachukua hii 5 ambayo tutachora mistari yetu mitano. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ikimaanisha namba inayoigawa ile namba kubwa. Hii namba hapa tunayo 7. Kwa hiyo tutaandika 7 katikati. Tutaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hii 10 imeshaizidi 7. Kwa hiyo ni mistari mingapi nikapata, ni mingapi nimechora nikapata 7 au namba inayokaribia 7? Ni mstari mmoja nikapata hii 5 hapa. Kwa hiyo nikitoa 7 toa 5 nitabakiwa na 2. 2 nitatoa hii 5 hapa nitaiweka hapa. Nitakuwa bado 25. Nitaanza kuhesabu. Kumbuka tuna 1 mstari wa kwanza, 1 mstari huu wa kwanza.
Nitaenda sehemu hii ya pili ambayo tayari sasa ni 25 baada ya kutoa 7. Nitaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ambavyo tayari vimeshalingana. Tunahesabu ni mistari mingapi kutoka hapa mpaka hapa imepata jibu 25. Ni 1, 2, 3, 4, 5. Na hiyo 5 tunaandika hapo, tayari tumepata jibu. 75 gawanya kwa 5 ni 15. Ndugu mzazi, ukifuatilia hii njia utaona jinsi ilivyo rahisi kwa mtoto kugawanya. Na pia swali letu la 4 na la mwisho, ili mniletee maoni yenu kupitia Mwanga TV, ninaomba niandike labda 84 gawanya kwa 4. Kwa hiyo ikiwa hivi ni rahisi sana mzazi, usimchape mtoto, cheza naye, namba ni michezo, cheza naye. Tumesema 4 iko hapa. Kwa hiyo tutachora mistari yetu minne na usizidishe. Tutaanza kwa hii 8 iliyoko mwanzoni, tutaiandika 8. Tutaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tayari tumeshapata 8 tuliyoiandika katikati. Kwa hiyo tumechora mistari mingapi tukapata 8? 1, 2, mistari miwili. Bado namba yetu inaendelea, kuna 4. Kwa hiyo nitakuja nitaandika 4, nitaanza tena 1, 1, 2, 3, 4. Tayari zimeshalingana. Ni mistari mingapi nimechora nikapata hii 4? Ni mstari mmoja. Kwa hiyo nitaandika ile moja hapa. Tayari tumeshapata jibu. 84 gawanya kwa 4 ni sawasawa na 21. Ndugu watazamaji wa Mwanga TV, ninawaombeni mniletee maoni yenu kuhusu kugawanya, kujumlisha na kuzidisha pamoja na kutoa kabla sijaendelea na sehemu pamoja na desimali. Karibuni sana.